Vitu vingi vingi vyenye msingi, ndio maana nimekuja hapa nilipokukuta upo nyuma hapa, nikasema hapana, niingie kidogo tuongee, au sio?
Mm.
Unajua maisha yetu ya jinsi tunavyoishi, kila mtu anatamani awe vile alivyo na awe na namna watu wengine pia walivyo.
Ndio.
Sasa mimi nikuombe wewe uwe msikivu sana juu ya hili ninalozungumza, kwa sababu naona usione hivi uko mitaani, huko mitaani inaweza kawa wewe anakufikia au hayakufikii, ukawa unayasikia au hauyasikii, ikawa watu wanakwambia ama hawakwambii, lakini huko mitaani huko watu wanaongea vibaya sana, yaani wanaongea vibaya sana.
Ni kweli. Ni kweli. Kwamba
Yaani si mfano wewe si unaona, ujue wewe kidogo ukiangalia hapa, ukimwangalia mtoto wa mzee mjumbe, ukimwangalia manake hao nawataja ni wale wanawake ambao vibopa walikalako ambao ni baba zao wajanja na wao watoto wao nao kidogo wajanja, wanaenda disco, wanafanyaje.
mm.
Sasa wale ukiwaangalia wale wote hakuna anayekufikia wewe kwa uzuri. Wewe mwanamke mzuri sana, na haya nayokuambia sio kwamba nina dhamira ya kukuvunjia heshima, ni namna ya kuboresha ule uzuri wako.
Asante.
Sasa yule mwanamke gani mbona anakaa tu peke yake, umeona? Aonekana na mwanaume au anachukua umiza. Mimi naambia nyinyi, hebu acheni maisha hayo. Watu wanakuwa wana tabia zao njema, umenielewa? Wanasubiri kupata mume, na hayo ndo mazingira mazuri ya mtoto wa kike atulie. Sasa mimi nikaona nikufikishie ujumbe huu ambao pia nimepewa. Kuna kijana mmoja anaitwa Jose hapa, wanamuita Uncle Smart sijui. Yule naye ni kijana mzuri kama wewe, lakini pia yule ni kijana shupavu ambaye pia anajituma, anajitoa, ni mtu wa kuchanganyika na watu wengine na ana roho nzuri. Kwa hiyo yule kijana mimi naona anafaa awe ndo mpenzi wako, lakini pia awe mume wako. Na kutoka kwenye upenzi kwenda kwenye mume, hilo ni daraja ambalo mwanamke ndo umejaliwa. Una uwezo wa kumtengeneza mwanaume kutoka kuwa bwana mpaka kwenda kuwa mume. Lakini mimi naona anafaa sana unge usafishe moyo wako kwake, umfungulie moyo awe ndo mwenzio, ili na wewe watu waache kusema sema hapa.
Kila mtu maisha yake anayajua mwenyewe, sio kama unanielewa vizuri. Alafu haupendezi ikiwa wewe kama mtu mzima, yaani haupendezi kwa kuadi hata kidogo. Sina mpenzi, sina. Kwa nini mnafuatilia maisha ya watu? Maisha ya watu yanawahusu nini? Kwa nini kila mtu asiishi maisha yake? Mi sijashindwa kupata mtu. So kila ninachokifanya basi nisimame barabarani, nisimame njiani, watu mnione? Hapana.
Da.
Mimi maisha yangu nayajua mwenyewe, ila kwa umri uliofikia haupendezi kuwa kuadi.
Da. Kwanza mimi nikwambie nimesikitika sana, kwa sababu kuniita mimi kuwadi ni tusi, kwa sababu kuwadi ni mwanaume ambayo hajapata jando madhubuti. Kuwadi ni mwanaume ambaye hawezi kusimama imara kwenye uimara wenye tija ya kiume. Lakini umenikosea sasa sana heshima, kwa sababu nililolifanya mimi wala sio dhambi. Labda pengine ningekwambia mimi ndo nakutaka, ungesema unaniheshimu, mimi ni mkubwa kieji na nini na mambo mengine. Lakini nimekwambia tena vizuri kabisa, angalia wenzako wanavyosema hapa mitaani, angalia wenzako wanavyokufikiria wewe. Mimi sio watu wanaokufikiria wewe vibaya, ingawa sasa unanilazimisha niende kwenye hisia hizo.
Nilipokuja na kukuambia kwamba yupo kijana ambaye ni saizi yako, mnaendana, wewe uzuri wako na yeye mkiwa mnakuwa sawa, muwe wapenzi, na wewe mwanamke ndiye mwenye nguvu ya kugeuza kuwa mapenzi kuwa ndoa, ukaifanya ije kuwa ndoa yenu. Sasa badala yake unabadilika, unashindwa kupokea haya ninayokuambia. Kama mwanamke unayestahiki, unaniita mimi kuwadi, mimi kuwadi mimi.
Huyo kijana kwa nini yeye asije kusema hisia zake kama yeye ananihitaji wewe uje kumsemea? Kwa nini?
Hivi kumbe vile nilivyodhani wewe ni mwanamke ambaye tu unatumia hekima yako, umelelewa vizuri, umefundwa vizuri. Sasa napata shaka wewe kama hayo mafunzo ya ufundo umeafikia. Hivi kijana anapokufuata wewe na kukwambia mimi nakupenda, na kijana akitokea mtu mwenzie mwenye hekima tena mnaheshimiana, akikwambia wewe yule anahitaji moyo wa penzi, lipi jambo bora? Uone kwamba yule naye amejizatiti, akaona yule pengine nikimfata mimi hatonielewa, amenitumia mimi. Mimi unanita kuwadi hivi? Unajua kuwadi ni tusi kubwa kabisa katika maisha.
Sasa wewe hukupaswa kuja kuniambia mimi hivyo. Yaani wewe haukupaswa. Yeye mwenyewe ilibidi aseme mimi.
Hivi hebu ngoja ngoja kwanza mimi nikuulize. Wewe hivi unavyoona wewe unakaa tu hivi kama tenga lililotelekezwa sokoni, maana yako wewe nini? Wewe unavyoona watu wote hawa wanaoana wanafunga ndoa, kama hajafika mshenga au mtu elekezi, nani anafanya? Wewe una mashetani. Wewe utakuwa una mashetani mkayuni. Wewe utakuwa ni mwanamke mkayuni. Kwa sababu hata ukifikiria hivi ya nani, wewe umezunguka nani umemwona? Nani umemwona? Hana bwana, hana mahusiano. Na kufuata nakwambia vizuri bwana, huyu kijana Jose ni kijana mpole mwelevu, anaendana na wewe. Mimi kuwadi mimi.
Yaani mpaka hapa tutakuwa tuendane kutokana na hayo makelele kwa kweli hapana.
Tutaendana vipi? Yaani wewe unawezaje? Yaani unawezaje unaniambia mimi kuwadi? Yaani nimekwambia jambo gani baya mimi? Eh?
Kwanza la kunifuatilia kama mimi sina mwanaume. Watu inawahusu nini kama mimi sina mwanaume? Huyo anayemsemea wewe ananifaa mimi, kwa nini yeye hajanifuata mwenyewe mpaka atumie watu?
Ah, mimi si nimekwambia yeye yule hajakufuata kwa sababu pengine muonekano wako na jinsi unavyoishi, mtu mwingine anakutungamia hekima, anasema yule labda nikimfuata, akanifuata mimi kuniambia. Mimi nimepokea, nimekuletea. Wewe angalia watoto wote hapa mtaani, kila mtoto ana mtoto, kila mtoto ana mume, kila mtoto ana bwana wake, kila mtoto ana mpenzi wake. Wewe umekaa tu kama goigoi, kaa kazi. Kama utaendelea na tabia hii, mimi nakuapia tena, nakuapia hivi, kama utaendelea na tabia hii, hakuna mtu atakayeamini utu wako wewe. Uonekani kwenye mikusanyiko ya watu, hauonekani kwenye hitima za watu, hauonekani kwenye msiba, hauonyeshi mahusiano yoyote. Tukuweke kundi gani sasa?
Mwache tu kunifuatilia, kila mtu aishi maisha yake.
Basi haya, kama umeona mimi nakufuatilia hadi kufika kwenye hili, sawa, lakini mimi nilikuja hapa na kukuambia hivi kwa heshima na adabu kabisa, wala sikutegemea kama ungekuja kwa mimi kuwaje.